Wakati wa mada pili umefika. Mama, tunaongelea nini? Labda usaidie hapa. Ah, hana miwani. Kijana.
Je, tunakuwa makini na kauli zetu?
Ah, rudia tena kwa sauti. Tunaongelea nini mada pili?
Je, tunakuwa makini na kauli zetu?
Alright, tunaangalia nguvu ya ulimi wetu na kauli zetu, na Watanzania ni watu aina gani juu ya maneno na jinsi tunavyoyaongea. Qur'an na Biblia inaongelea sana juu ya nguvu ya ulimi au kiungo hichi. Hata tunataka kuongea na wanajamii tuone, ili tujifunze jinsi ya kuongea wakati gani na kwa jinsi gani na kauli zetu tunazozitoa.
Kimaadili naona tumegawanyika kidogo. Kwa maneno mabaya zaidi, ukiangalia mwambao wa pwani, maneno mabaya zaidi hayajalishi huyu ni kijana, jinsi nilivyoona. Kuna hata wazee wanaongea maneno mabaya sana, hata kijana unaweza ukaziba uso.
Eh?
Wanaongea maneno mabaya sana kwa mwambao wa pwani. Lakini ukirudi bara kidogo, kule bara wanajua ya kwamba mtu akiongea neno baya, huyo ni kijana. Hiyo ni sahihi kabisa. Lakini haya yote ni mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea. Mwanzo kabisa Tanzania kama Tanzania haikuwa na historia kama hii, lakini sasa kwa sababu ya mwingiliano ya mataifa na nchi yetu ndio haya yanatokea, na hasa mwambao wa pwani.
Kwa hiyo tunawalaumu wageni ndio kwamba kufanya kauli ya kuongea au kwamba kusababisha Tanzania tusichunge kauli zetu.
Hapana, hapana, sio yani ile kuchunga kauli zetu ni kulingana na mtu alivyolelewa.
Aha.
Kwa hiyo sasa malezi haya yanatofautiana. Mtu ukimlea katika mazingira fulani, kama mtoto akifanya kosa tu unamtukana tu baya moja kwa moja, hata na yeye naye atakuwa anatukana matusi yale yale unayokuwa unamtukana akiwa mdogo. Amefanya tu kidogo anamtukana tusi baya kabisa la nguoni, na yeye naye analichukua, naona la kawaida. Kwa hiyo ndio maana hata wazee wa mwambao wa pwani kuna baadhi nao wanatukana maneno yale, walikuwa vile, na hata watoto wao nao wataendelea kukua vile vile.
Mimi sikubaliani sana na wale wanaosema kwamba ni huku pwani tu, lakini mmomonyoko huu wa maadili kwa kweli umekwenda sana. Hata unapokwenda katika kila jamii kuna mambo ambayo hayazungumzwi, kuna hekima ambayo tunaitegemea kutoka kwa rika mpaka rika, ili rika lile dogo zaidi liwe kujifunza kutoka kwa wazee. Lakini sasa hivi ni kweli, huko zamani tulikuwa na mawazo kwamba huku maeneo yetu ya pwani wazee wanaweza kutamka lolote tena mbele ya mtu yoyote yule, lakini hata sasa tumekwenda hata maeneo yale ya bara, tunaona kabisa kwamba kule bara ni kweli kuna mambo kabisa ukiyaona hayo huwezi ukaona, yaani huwezi ukadhani kwamba anaweza kutendwa na mtu fulani.
Kingine labda watu wawe bize na kazi. Huyu aliotoa pointi ya kusema kwamba wenzetu wa pwani, labda anasema kutokana na vile wanakuwa kwenye kahawa, sijui kucheza bao.
Utamaduni.
Sasa anasema pale kuna maneno ambao wanapeana muda wote, ipo pale, atakutana na hawa, atakutana na hawa. Lakini angekuwa bize labda na ofisi yake kule anauza chips, sidhani kama muda wote atajikata sasa vidole, huku anachonga viazi, huku anatukana na wengine wanapeana maneno ya Kiswahili, sio rahisi.
Ni kweli Watanzania ni waropokaji asilimia kubwa. Hatuchunguzi ulimi wetu. Unajua ulimi unaumba. Kila unachokitamka unajua kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo kinafuatishia kwenye ulimwengu wa mwili. Ninavyojua mimi Watanzania asilimia kubwa, kama alivyosema huyu kaka hapa, alisema kwamba watu wa huku, watu wa bara tofauti na watu wa sehemu nyingine. Asilimia kubwa wazee kwa wakubwa, wazee kwa wadogo, asilimia kwamba ni waropokaji. Mzee mwingine wa Dar es Salaam au wa kanda hii ya Pwani anaweza kusema kitu kingine ambacho haukutarajia kwamba ataongea hayo maneno, lakini analopoka. Na mtoto naye anaigiza hivyo. Kesho na kesho kutwa huwezi kumuuliza kwa sababu wewe mwenyewe ulishasema, na yule mtoto anachukulia yale aliyosema baba, na mimi naigisha hayo hayo.
Kwa yani inatakiwa kwanza tuangalie kauli zetu, kwa sababu unapomtamkia mtu tusi, unaona inakuwa unamkwaza, kwa sababu unapomtukana mtu tusi, lile tusi kubwa, hata kama ni mzee umemtukana mtoto, inakuwa ndo kama yale aliyosema mamangu kwamba mtoto naye anasikiliza kwamba huyu mama kaongea kitu kama hiki, anajua kabisa kwamba hiki kitu ni kizuri. Kwa hiyo kauli zetu tunatakiwa sisi wenyewe binadamu tuziangalie. Unapomtamkia mtu kauli, hata kama utaongea kwa nguvu, lakini inategemea na kauli unayoitoa mdomoni. Inatakiwa unaongea kistaarabu, hata kama utaongea polepole. Unaweza kuongea polepole lakini ukaongea kitu kibaya. Kwa hiyo inatakiwa tu unaangalia kauli zako unazomwambia mwenzako.
Ni sahihi? Je, katika jamii ni sawa kuna wakati ambao inabidi binadamu atoe kauli mbaya?
Hakuna wakati ambao binadamu anatakiwa atoe kauli mbaya wala wakati ambao binadamu anatakiwa atoe kauli nzuri. Wakati wote ni kwamba tunatakiwa tuwe na kauli nzuri. Unapokuwa unaongea na watu, jaribu kuwa
Sauti.
na maneno ya busara, maneno ya hekima Na sio lazima kwamba eti huwa unaongea taratibu ndio kusema kwamba yule mtu ana hekima. Hapana, maneno yako unayoyatoa, unaona, yao ya kumfurahisha kila mtu. Kabla hujaongea jambo, kwanza anza.
Wewe unafurahisha, umeniuzi sasa, umekuwa labda ni mpangaji, umekuja pale umempiga mwanangu, umenikera, nataka kutoa. Je, kuna wakati ambapo kauli inaruhusiwa kuwa mbaya, kuwa kutumika kama silaha, yani kwa maneno yangu na kurarua kwa maneno, naruhusiwa hivyo?
Hiyo kitu hairuhusiwi, isipokuwa tu sisi wanadamu kutokana na mapungufu tulionayo ndo tunajikuta tunafanya hivyo.
Wakati wa kucheka na katuni za Gayo umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye hii daladala.
Bwana Gayo tumemwona, katuni tumeziona, tumefurahi. Sasa mada inaendelea.
Malezi yakiwa mabovu katika familia, mwenendo unakuwa ni huo huo mpaka unapokuwa mtu mzee. Hata wazee wa pwani mnaozungumza maneno machafu ni malezi toka kwa wazazi wao. Kwa hiyo uadilifu mzuri, inatakiwa mtu ulee mtoto katika maadili mazuri aweze kuwa na maadili mazuri baadaye akiwa mtu mzima. Bila ya hivyo, kwa kweli tutakuwa tunapotoka.
Lakini kwa ujumla wake nadhani wanasema mazingira, makuzi au malezi ndio wakati mwingine yanapelekea mtu atamke kauli ambazo sio nzuri, zinaweza kumuumiza mtu mwingine.
Kwa sababu hata mtoto vile unavyomlea anavyokuwa, akikusikia we mzazi ukitukana ama naye pia ataendelea kutukana, kwa sababu tumeona watoto wengi, si anasikia mzazi wake akitukana, anasikia mzazi wake akitoa kauli chafu, naye baadaye utaona akiwa na watoto wenzie anawatukana watoto wenzake.
Kwa mimi nadhani sio kwamba Watanzania ni wavivu wa kufikiri, hapana, lakini inategemeana na makuzi. Kwa mimi nadhani tu ni ushauri mzuri kwamba kabla hujazungumza lolote lazima utafakari.
Kwa hiyo tungesisitiza zaidi katika ujenzi wa maadili yetu kama Watanzania.
Yaani uwe makini na kauli zako unapomtamkia mwenzako. Mimi nahisi hapo tunaweza tukajichunga. Yaani kwamba nikimtamkia hiki huyu mwenzangu anaweza akachukia. Unaacha. Nahisi hapo tunaweza tukajichunga.
Alright, Watanzania wameongea mengi na tumejifunza kwamba kauli zetu, si ndio mamangu? Kauli zetu zina nguvu sana. Unaweza kumwambia mtu kitu, nampa ahadi, kauli hata dogo dogo tu, nikirudi nitakuletea pipi eh? Alafu urudi umletee pipi, unamuumiza. Vijana huko mtaani, umekuwa na binti kidogo wiki moja, nitakuoa. Hizo kauli ni mbaya. Mashemeji, mawifi, mama mkwe, mtoto kidogo, watu miaka 2 wameoana hawajapata mtoto, sema huyu atakuwa tasa huyu. Hizo kauli ni kuonesha tu mifano wa nguvu ya maneno yetu kwenye jamii na jinsi yanaweza kuumiza au kujenga mwenzako au mwanafamilia au mwanajamii mwenzako. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala, lakini sio mwisho wa harakati za kupata maoni ya Tanzania, na hivi karibuni tunakaribia safari kubwa sana ya kwenda kwenye mkoa mkubwa sana katika kanda ya Ziwa. Kwa hatutataja lini, lakini mwanze kukaa chonjo, mkae tayari, maana Daladala inakuja huku karibu ya kanda ya Ziwa. Tuandikie email address juu ya mada muhimu ambazo unataka tujadili, tutaifanyia research na kuzileta kwa Tanzania. Pia kama unatumia mtandao, tutafute kwenye Facebook, YouTube na Twitter uelewe harakati hizi kwa undani zaidi, uadd uwe rafiki yetu na pia utufollow kwenye Twitter. Tumeweza kwa leo, tunamtakia bibi apone, arudi kwenye kipindi hii ni Daladala.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitongeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takubarisha tu.